Na tukiachana na hayo ya elimu, mgomo wa wafanyikazi wa shirika la Posta umeingia siku ya tatu ukidumaza huduma za utumaji barua na usafirishaji vifurushi katika vituo vingi vya huduma kote nchini. Wafanyikazi hao wanadai malipo ya mishahara yao ya miezi 6 na kuwasilishwa kwa matozo yao kwa taasisi husika. Mamia ya wafanyikazi hao waliandamana jijini Nairobi kutoka eneo la City Square hadi makao makuu ya shirika la Posta wakiimba na kubeba mabango wakitaka kulipwa mishahara yao. Chama cha wafanyikazi wa mawasiliano ambacho kinawakilisha wafanyikazi hao kimeapa kuwa hakuna vitisho vyovyote vitakavyowashawishi kusitisha mgomo huo hadi mishahara yao ya miezi 6 itakapolipwa. Wafanyikazi hao pia wanalitaka shirika hilo kuwasilisha malimbikizi ya makato yao yote yakiwemo michango kwa hazina za NSSF na SHA.
We have been demanding since Monday that the salary must be paid in full for all the 6 months that are remaining. So there's a resolve that this strike will not be called off by me or anybody else without that money being paid in full.
Yes.
So to us, first priority is the 6-month salary to be paid. Once that is paid, we will have to sign a return to work formula. We have to put on record how soon they will pay us the deductions that were deducted from salaries for cooperatives, for banks, for pension schemes, so that we have on record timelines when this will be paid.